Kaunti ya Kisii wanasema wanaume wawili kutoka Kisii ambao wamekuwa wakiishi Marekani kwa zaidi ya miaka 15 wamevumbua teknolojia ya kutengeneza ua kwa kutumia chupa. Wanasema licha ya serikali kupiga marufuku plastiki, wanachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo inatoa ajira kwa vijana.
Na tupate taarifa yao.
Katika kijiji cha Nyabikondo, eneo la Kitutu Chache Kusini, kutana na Peter Kengere katika boma lake akiwa na wanawe. Kengere ambaye amekuwa Marekani kwa zaidi ya miaka 15 sasa amerejea nchini akiwa na uvumbuzi huu.
This is a magnoperous kind of project because I could call it probably cosmetic technology, making use of the wastage. It's one of the making the environment clean. Although the plastics were banned, but when I come to the bottles, I think they should be of great importance.
Ua anautengeneza kwa chupa za kuokotwa pamoja na vifuniko vya chupa.
There are various types of materials that you have to come up with. The bottles, the empty bottles, the threads, and the binding wires for binding, for alignment of the bottles. And the washing must take place before you start working on the bottles. They must be properly be cleaned.
Aina hii ya ua anayoiita standard gauge wall, anasema inaweza kutumika katika mbuga za wanyama kuwavutia watalii.
And I've made this kind of wall, beautifying the place. I now call it a standard gauge wall or a digital wall, which can also be impressed elsewhere. This idea really can be impressed and be worked on. The walls, I can still be able to partner up with the counties, especially where the parks are. And then we come up with this kind of beautiful wall all around the parks.
Paul Asuma ambaye pia amestaafu baada ya kuwa mhadhiri katika vyuo mbalimbali nchini na hata Marekani anajihusisha na shughuli hii hapa.
So it is a very good project for one reason. It will help to get rid of the bottles which are thrown all over, strewn all over. The plastic bottles, they can be collected by employing the youths to collect them and wash them and assemble them in the way as done.
Akidokeza manufaa ya mradi huo kwa wanakijiji.
The fence in my compound looks grotesque, very, very beautiful. He has also extended another one to his local area where he comes from, and it is also another good one. And he has a plan of doing the same to several other places where people have told him to go and do it for them.
And I think it will take a very short time for this kind of projects to mushroom around the country.
Edna Kangwana ni waziri wa biashara na viwanda katika kaunti ya Kisii, akitoa kauli jinsi ya kuimarisha uvumbuzi huo.
So we want to give them that intellectual property so that the ideas from Kisii and the originality still remains with our people, so they can get value for their very hard work.
Nipo katika eneo la kutupa taka katika mji wa Kisii. Vijana katika jimbo hili wamekusanya chupa hizi kuhakikisha kwamba wako tayari kuivalia njuga swala hili.